Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kisarawe, kakaangu mpendwa sana Harufani Sika Dingara. Mheshimiwa Kaimu Mkurugenzi wa Halmashauri ya Kisarawe, Mheshimiwa diwani wetu mwenyeji, Mheshimiwa Waziri, naomba utambue uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kisarawe ambayo leo wengi walikuwa kanisani. Kwa hiyo nikasema tutokelezee leo kwa kikawaida. Lakini pili, naomba utambue uwepo wa mwenyekiti na katibu wa umoja wa vijana wilaya ya Kisarawe yupo. Lakini pili, naomba utambue uwepo wa kamati ya siasa ya kata hii ya Mboza ikiongozwa na mwenyekiti wa mji mdogo pamoja na diwani wetu mwenyeji. Lakini pili, naomba utambue uwepo wa wakuu wa idara ya mazingira kwenye hii wilayani. Kuna watu wa mazingira ambao wako chini ya madini ambao wanafanya sana na hawa watu wa kiwanda. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba utambue uwepo wa upande wa wakilishi wako msimamizi wa madini kanda ya Pwani na Dar es Salaam, ndugu yangu tunafanya naye kazi nzuri. Maandalizi yote haya Mheshimiwa Waziri ameshiriki kwa 100%. Tuko tunawasiliana kwa ukaribu sana. Lakini vile vile naomba utambue uwepo wa watumishi wa halmashauri wakiongozwa na afisa utumishi wetu dadangu Sabla, yuko na watumishi pale, wakuu wa idara wapo, utahama mambo ya kilimo. Lakini pili utambue uwepo wa wananchi wa Kisarawe na wana CCM. Walikuwa ni wengi sana, lakini tukasema haya maeneo ni sehemu ya kulipuka. Kwa bahati mbaya ikipokea basi tulipuke wachache, tuende sisi wengine wabaki. Kwa hiyo tofauti na hapo wamekuja wachache. Sasa ikaonekana na DC, kwa nini leo unatuzuia tunaenda kwenye kwenda? Akasema hapana, naomba utulie. Tofauti na hapo, Mheshimiwa Waziri, tungekupokea kutoka kule chini mpaka huko, lakini hapa ni nyumbani, utarudi tena. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, miongoni mwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni viwanda, ni miongoni mwa vipaumbele vyake. Na wewe umekuwa ni miongoni mwa waziri vijana ambao tokio umeshika idara ya madini tumeona mambo ni mazuri sana sana sana, Mheshimiwa Waziri. Hata malalamiko kwa watumishi yamepungua sana sana sana. Mimi nakumbuka wakati niko kwenye chama tulikuwa na malalamiko mengi ya watumishi wanakuja huko, mara unasikia sijui imeenda OSHA, sijui wapi wapi, lakini umesimama kama kijana kiongozi. Mungu aendelee kukutunza, na naamini kwa mchakato ambao umetangazwa na chama, wana Dodoma hawatofanya makosa tena hata kutesti vitu vingine. Unatosha. Makao makuu ya chama na serikali. Mimi nasema kama kamisa, sisemi kama DC. Mimi nimefanya kazi na wewe na kujua sana. Ninaamini pale hutopata mpinzani kabisa. Na nimeona baraka za juzi, kile kikao kiti ulichokuwa umeweka kama mfalme zilikuwa ni baraka za wazee. Sisi tunakuombea sana sana sana. Na mtenda mema hulipwa mema. Ukiona kijana kama wewe una ngazi kubwa na wizara nyeti, leo Jumapili na ni Mkristo hujaenda kanisani, umesema leo naenda Kisarawe. Jana nimeongea nao ukasema Mheshimiwa DC, mimi nipo flexible. Ukisema nije sasa hivi nakuja, ukisema asubuhi nakuja. Na kwa kipekee nimeona umefika Dar es Salaam kabla sisi hatujaamka. Nimepigiwa na msaidizi wako Steven, bwana waziri yupo anaomba maelekezo. Nikasema oh, na mimi natoka kanisani, ngoja nifike. Mungu akubariki sana kakaangu. Tunakuombea sana sana. Mheshimiwa Waziri, Kisarawe hili eneo lote ni la viwanda, tumetenga. Changamoto kubwa hapa ni barabara na maji. Na hilo Mheshimiwa Rais ameshaelekeza, tathmini imeshafanyika. Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza na ukilizia, Mheshimiwa Ulega, sasa hivi tunamalizia bajeti, tupate upendeleo wa kipekee, maeneo yote ya Visegese iwekwe rami, itakuwa ni rahisi sana. Na ndio maana hata sisi tulivyokuja tulitaka tukupitishe mzunguko uangalie kuna shortcut hapa, tukasema hapana, tusimpitishe shortcut, ngoja naye tumwanzishie kule chini, tupande naye angalie. Mheshimiwa Waziri, ni eneo zuri sana. Sisi huwezi ukalinganisha na Kibaha na sehemu nyingine. Kutoka hapa kwenda Dar es Salaam ni kilomita 26. Kutoka hapa kwenda airport kilomita 15. Lakini kwa bahati ya kipekee Treni tatu zinapita hapa, treni ya mwendokasi, treni ya kati na treni ya Tazara. Kwa hiyo hata wakimaliza production ya material yao, tumeshaomba kuna eneo hapa ambao Mheshimiwa Kadogosa ameshakuja na tumeisha, Mheshimiwa Rais na ameshatoa maelekezo wafanye tathmini. Kwa hiyo tukishatengeneza barabara vizuri, mzigo unapakiliwa kwenye treni, unaondoka moja kwa moja kutoka hapa hapa. Na hapa tuna kiwanda cha simenti, sisi tuna mchanga, tuna kokoto. Kwa hiyo hata uwekezaji ni rahisi. Lakini pili, changamoto ya maji. Mheshimiwa Rais alileta pesa, imeshavutwa kidogo, bado kilomita 3 kufikishwa hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba, na Mheshimiwa Aweso tulishaongea naye akaelekeza. Maji hizi kilomita 3 ni chache sana, watusaidie. Wakishavuta hawa wawekezaji, basi hapa watakuja wawekezaji wengi sana. Hizi kilomita 3 waunganishe maji na barabara kilomita 19 kupitia Kibaha. Kupitia hapa kwenda Kibaha kilomita 19. Lakini pili, tukitengeneza hizi barabara za rami hapa, hamna tena mzunguko kutoka hapa kwenda mpaka Kibaha kilomita 60. Malori mengi ambayo yanapita katikati ya mji yatakuwa yanakatisha hapa. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza, na huku Mheshimiwa Rais amejenga mwendo kasi mpaka Pugu, kutoka pale kwenye mwendo kasi kufika hapa ofisini kwa DC kilomita 5. Kwa hiyo kule tuache mabasi ya abiria, malori yapite shortcut hii hapa. Tutakuwa tumeleta mzunguko kwa wana Kisarawe, na uchumi utaongezeka kwa sababu daladala zitakuwa zinazunguka hapa. Sisi hapa Kisarawe ikifika saa 12 saa 1 unakuta daladala zimepungua kwa sababu ya hizi barabara. Mheshimiwa Waziri Jafo amepambana sana na tumepata kilomita 34.5 ambayo inatoka hapa mpaka Mwanarumango Mlandizi, ambao Mheshimiwa Waziri amesema atakuja hivi karibuni kwa ajili ya mkandarasi kuingia site. Kwa hiyo tunakuomba tusaidie hapa. Haya mambo mengine, masuala ya ulinzi na usalama hapa, wawekezaji hata mbu hawaumi. Ulinzi uko vizuri Mheshimiwa Waziri, tumeimarisha vizuri. Na mimi ni DC ambaye kwa bahati nzuri nina vikosi hapa viwili. Kwa hiyo ulinzi uko imara. Hawa hapa hakuna mtu hata anaweza kaiba nondo hapa. Tuko vizuri kwenye ulinzi. Kwa hiyo haya madogo madogo tusaidie. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie ushirikiano ni mzuri, tunafanya kazi vizuri sana na ni sehemu ya utekelezaji wa ilani. Sisi kwa upande wa Kisarawe, Mheshimiwa Rais pamoja na wabunge na madiwani, hamna changamoto kwenye uchaguzi unaokuja. Wamefanya kazi kubwa sana, ni nzuri. Sisi changamoto yetu huku ni mbili tu, barabara tu. Lakini mambo ya maji tuna miradi mingi sana. Serikali inafanya kazi vizuri sana, tunafanya na chama kama unavyoona. Na ndio maana hata ukiona mwenyekiti wangu wa wilaya ni tofauti na wenyeviti wengine. Unaweza kukuta mwenyekiti ana kitambi. Digara akikaa na kuna tu anakula mihogo na korosho, mambo ni mazuri sana. Kuna ilani inatekelezwa vizuri. Unajua ilani unaiangalia wasimamizi wa ilani. Huwezi kuwa ilani unasimamia ilani yako unataka nchi suruali unatembea umeshikilia. Lakini Digara yeye suruali yote inakaa kwa sababu ilani iko vizuri. Kwa hiyo hata wale wenzetu bado sana. Baada ya kusema ni kushukuru sana na karibu sana sasa uweze kuongea. Tupokee maelekezo yako Mheshimiwa Waziri. Mungu akubariki. Tumpigie makofi mengi sana.